Haya, kila wako isa wako ama wamekuja? Harakisha bana, wewe kwa changamka.
Tuko kwenye zoezi la kusajili wanachama wa chama cha UDA hapa Kacheliba, hii ikiwa ni eneo ama ngome ya UDA, sababu katika uchaguzi uliopita hii chama ilipata mbunge ambaye ni mimi, pia ikapata ma MCAs ambao walichaguliwa kwa hii chama, na ni chama ambaye inapendwa sehemu hili sababu inahusiana na Deputy President William Ruto ambaye anapendwa kuliko wagombea wengine wote, na ni chama ambaye tunatazamia kukaribisha kila mtu, especially county ya Pokot kwa safari hii ipate kuwa UDA yote. Hapo awali tumekuwa na madoadoa, tumekuwa na KANU, tumekuwa na Jubilee, lakini safari hii tunatazamia kuwa kutetea viti vyetu kwa chama moja, chama ya UDA ambaye ni chama ambaye inapendwa sana kwenye sehemu hii ya Pokot. Massive recruitment ya members wetu wa UDA, hii ikiwa ni ngome ya UDA tangu 2017. Mimi mwenyewe kama mbunge wa eneo hili nilichaguliwa kwa chama cha PDR ambaye iligeuka jina kuwa UDA. Kwa hivyo kwenye hii zoezi, we at home. This is the bedroom of UDA, na hiyo ni exercise ambayo tunataka tuikimbize kwa haraka ili tupate kucatch up na pace ya program ya party. Party inanuia kufanya uteuzi ama uchaguzi kwenye nyanja ama vitengo mbalimbali ya chama. Kwa mfano upande wa polling centers kutakuwa na uchaguzi, upande wa ward vile vile constituency mpaka county, alafu kuwe na NEC. Kwa hivyo ni program ambaye tunataka ifaulu kabisa, ifaulu kwa haraka sana.
Tuhakikishe kwamba tunapeleka kaunti mbele bila kuzingatia sana mambo ya chama. Kwa hivyo mtu yeyote asifikirie ya kwamba chama ingine mpya ikifika wabunge na viongozi wa juu watakosana. Sisi tutashikana mikono pamoja na naibu wa rais William Ruto, pamoja na gavana wetu Professor Lonyangapuo, wabunge wote wa West Pokot pamoja na MCAs bila kuzingatia mambo ya vyama. Kwa hivyo kama mama wa kaunti pia nimejitolea kukaa pamoja na wao na kuwashikilia kwa pamoja, kwa sababu bila kufanya kazi pamoja hakuna maendeleo. Na kama viongozi wa West Pokot County, kutoka gavana wetu Professor Lonyangapuo, wabunge wote na MCAs, hadi wakati huu tulianza 2018, hatutatengana tena na tumekubali tutafanya kazi kwa pamoja. Mambo ya vyama mbalimbali hayawezi kututawanyisha. Hata hii maneno ya chama chetu cha UDA pamoja na chama ambacho viongozi wengine wanataka kuform ambayo inaitwa
Katika eneo hii ya Pokot. So wengine wakachaguliwa MCAs, wengine wakachaguliwa wabunge, gavana akachaguliwa, senator, women rep. Na watu hawa walikuja kwa vyama karibu mbalimbali. Kama wajumbe karibu wote wamekuja kwa Jubilee, senator na mheshimiwa gavana wakatokea KANU, na mheshimiwa MCAs karibu nusu KANU nusu Jubilee. Na baada ya wananchi wa hapa kutupatia nafasi ile, tukaona ya kwamba ni heri tufanye kazi kwa pamoja. Ndio maana tukaungana tukasema kwamba sisi ni team ambayo tunafanya kazi watu wa West Pokot, tukajiita Team Pocholo wakati huo. Basi tukafanya kazi kwa pamoja mpaka wakati huu, na tunapoendelea mbele, sisi wengine tunaunga mkono naibu wa rais William Ruto, na hatujasonga kutoka hapo, bado tutaunga yeye mkono. Na hata juzi wakati tulijiunga tukawa Jubilee kutoka URP na TNA ikakuja na vyama vingine zikavunjwa zikaunda Jubilee. Ilikuwa ni kwa sababu sisi wale ambao tulikuwa tunaunga mkono naibu wa rais tulikubaliana kwamba tukutane na wale ambao walikuwa wanaunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na tukaunga Jubilee na tukaenda pamoja na tukaunda serikali. Ninavyoongea saa hizi mimi ni mjumbe wa Jubilee na hapo ndio tuko, lakini Nataka niseme kwamba tuko pale kwa ajili ya naibu wa rais ambayo alikuwa sasa tumeenda pamoja kuunga Jubilee, tukitoka upande huu, wale wakitoka upande ile, tukakutana hapa. Na inavyoelekea sasa, unaona sasa naibu wa rais anaelekea kusukuma kando. Na anavyosukuma kando, unajua pia anasukuma na watu wake.
Right.
Lakini sasa mahali ambapo tuko na UDA ambayo ilikuwa PDR, hii PDR iko na makubaliano ya kufanya kazi pamoja na Jubilee. So hakuna chama hapa ambaye ni chama ya upinzani, kwa sababu Jubilee pamoja na PDR ambayo sasa imekuwa UDA wako pamoja. Hata juzi Secretary General wa Jubilee alitaka kupeana talaka kwa UDA wasonge, lakini ikawa ngumu. Ule Secretary General akaandika akasema hapana, itabidi tu discuss zaidi, tuangalie kwa nini, kwa sababu kulikuwa na ule makubaliano kwamba watafanya kazi kwa pamoja. So nataka niseme ya kwamba mimi naunga mkono naibu wa rais William Ruto, na kuna wenzetu wengine wamesema kwa kuchunga nyadhifa zao ama nafasi ambao wako nayo, wamesema labda kwa kujikinga tu kutokana na kutafutiwa maneno, wacha wataunda chama ambaye sasa watajisaidia nayo, kwa sababu wakionekana upande huu itakuwa ni maneno, wakionekana pande ile pia ni maneno. So kwa hivyo wale tumewaeleza, nyinyi mnaweza enda mbele namna hiyo, lakini msimamo ya wote na wengi wako hapa mahali ambapo tuko. Hiyo Team Pokot ndio sisi, na ndio maana tunasema sisi wote tunaunga mkono naibu wa rais katika West Pokot hii. So hivyo ndio ilivyo.
Mambo ya TSC alikuwa.